Kuhusiana na hii kesi ambayo amewasilisha vile vile Moses Kuria aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini, kwamba wale wanaohusika sasa hivi katika kesi hiyo hawastahili kwanza hata kuruhusiwa kuwasilisha kesi, maanake walihusika katika kujaribu kutatiza kama anavyosema, ama madai ya kutatiza kutangazwa kwa mshindi katika uchaguzi wa urais.
Naam. Naam.
Na nafikiri picha tunazo bila shaka, wakati kukiwa na hali ya patashika katika eneo la Bomas, nafikiri muda mchache tu kabla ya mwenyekiti pamoja na makamishna wake kuweza kujitokeza na hatimaye baadhi ya watu kujeruhiwa. Je, kesi ile ina uzito, kesi ile ni ya msingi na inaweza ikajumuishwa na zile kesi nyingine ambazo ni za kupinga uchaguzi wa rais? Maanake kwamba hii angalau inagusia upande wa Azimio kama wao ndio wenye dosari ama wao ndio wenye makosa.
Sitaki kuingilia masuala ya mizani yake kwa undani sana. Pengine tu niongezee ya ziada kuhusu chanzo cha Mheshimiwa Moses Kuria kuelekea mahakamani, kwamba yeye anaibuka na ile nguzo ya kisheria kwamba ukielekea mahakamani ama yule ambaye anaelekea mahakamani kudai haki ni lazima aelekee mahakamani ama anadai haki akiwa na mikono misafi. Kwamba huwezi kuelekea kwa chombo ambacho ni cha kupatiana haki ilhali wewe umehujumu hiyo haki ama umetenda makosa fulani. Kwa hivyo anataka mahakama iweze kutathmini hili swala na kutoa ufasiri wake wa je, kama wewe ulihusika ama unashutumiwa kwa kutenda mambo ambayo si halali, mambo ambayo yanakiuka katiba, mambo ambayo ama vitendo ambavyo vina dhamira yake ni kuhujumu katiba na sheria, kuleta vurugu. Je, una haki ya kuweza kufikia hiki chombo? Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo yeye na ni swala la tuseme falsafa ambalo anataka mahakama iweze kuangazia na kutoa kauli yake.
Na kwa vile maombi ya kesi ile ya Mheshimiwa Moses Kuria ni tofauti na maombi mengine, kwa wale ambao wanafuatilia kwa karibu, ni kesi ambayo itajumuishwa na hizi kesi nyingine wakati inapoandaliwa kikao kile kinachoitwa pre-trial, ama ni itabidi basi iwe ni kesi ambayo itawekwa kando kusikizwa kivyake kitofauti?
Itategemea wakati ule wa ujumuishaji wa maswala ama tathmini ya maswala. Endapo katika ile tathmini itaibuka kwamba na unajua yale maswala yatawekwa katika vichwa mbalimbali. Kwa hivyo endapo ni swala ambalo wahusika wote wataona pengine linaingiliana vizuri na kichwa fulani ambacho kimeibuka ama swala fulani ambalo limeibuka na kusimama kipekee, basi inaweza kujumuishwa pale. Ila kwamba tukumbuke kama na mmekuwa mnataja kwamba hizi kesi nyingine 8 ni za kupinga matokeo ya urais, lakini hii haipingi matokeo ya urais, ila ina hoji kama wale ambao wameleta malalamishi wanapaswa kuwa pale.
Walalamishi wakuu.
Kwa hivyo mwishowe mahakama inaweza kuamua kwamba jedwali lake kwamba hizi kesi 8 manake kuna mambo ambayo yanaingiliana na maombi ambayo ni sawia, kwa hivyo yataorodheshwa pamoja na hii sasa iwe ni kesi ambayo ni ya kipekee. Kwa hivyo itakuwa ni kama inakinzana ama tunasema cross petition. Kwa hivyo itategemea na ule mdahalo wa awali ambao wahusika wote na mahakama watafanya, na endapo wataona kwamba ijapokuwa imewasilishwa kwa mkakati fulani, ukitathmini na ukaangazia kwa kina inaanguka katika kichwa fulani. Kwa hivyo hayo yote yatafanyika wakati huo, lakini mwishowe nadhani kwa sababu tunaona ni tofauti na haya maombi mengine 8, inaweza kuangaziwa kama swala la kipekee, alafu mwishowe liorodheshwe katika yale ambayo yatajitokeza, kwamba mwishowe mahakama itaangazia A, B, C na mwishowe pengine hili la Moses Kuria. Kama tunavyokumbuka mwaka maombi ya malalamishi ya mwaka 2013, kwamba pia tulikuwa na wahusika wa Kenya kibinafsi. Tunakumbuka Bwana Dennis Itumbi na pia Moses Kuria pia walipeleka hoja yao ama shauri lao pia mahakamani, na liliangaziwa ama liliorodheshwa kati ya yale mambo ambayo mahakama ilikuwa inaangazia kama kichwa cha kipekee. Naam.
Naam, asante sana.